Wa yeye mwenyewe. Yeye ndo baba kisha yeye ndo mtoto. Unaona hapo mambo yanavyochanganya eh? Yaani wewe mwenyewe uwe baba yake wewe mwenyewe. Inawezekana hiyo? Yaani Yesu ndiyo baba na tena ndiyo mwana.
Sasa mambo ya Trinity, that God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Aha. Aha.
Hapo unajua pia inachanganya. Sasa nilikuwa nauliza Wakristo, do they practice monotheism or polytheism?
Ndio. Haya, kama kuna Mkristo hajajibu hiyo. Do you practice monotheism ama polytheism? Muna practice ibada au itikadi ya miungu wengi au Mungu mmoja? Monotheism Mungu mmoja, polytheism miungu wengi. Nyinyi muna imani ya miungu wengi au Mungu mmoja? Huyu ni Mkristo anauliza, ni Mkristo anauliza, sio Muislamu kama sisi. Ni Mkristo anauliza, je, munaamini itikadi ya miungu wengi au Mungu mmoja? Kuna Mkristo mwingine anaweza kujibu hiyo? Aje atujibu hapa. Yuko wapi? Njoo rafiki yangu, nimekuona. Njoo hapa tu, siogope. Eh? Mnaamini itikadi ya miungu wengi ama Mungu mmoja? Wakristo. Wakristo hawana jawabu kwa hilo, lakini wazi ni kwamba wanaamini miungu wengi, na ndio maana kuna mmoja pale Magongo tulimuuliza, unasema Yesu ni Mungu? Akasema hapana, ni mwana wa Mungu. Mwenzake akaja akagombana naye akamwambia hapana, usimshukishe cheo, Yesu ni Mungu. Sasa ikawa malumbano baina ya Wakristo wawili, mmoja anasema Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, mwingine Yesu ni Mungu, mwingine Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini baada ya kutoa 47 25 25 47 25 Mathayo, pale Yesu alipolia msalabani, ikabainika kwamba hata itikadi hii imepinga kwamba Yesu sio Mungu, maana wanaamini kwamba Yesu alikufa msalabani, na alipokufa msalabani alilia Eloi Eloi lama sabaktani. Sasa rafiki yangu, nataka nikuonyeshe kitu, sawa? Luka 4:16.
Luka 4:16 inasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Ndiyo? Ehe. Ndiyo? Ehe. Anza 14.
14 inasema,
Ndiyo?
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, na yeye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Ndiyo? Naye Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
akitukuzwa na watu wote.
akitukuzwa na watu wote. Mpe maiki. Yesu alikuwa anafundisha wapi?
Katika sinagogi
Nini maana ya sinagogi?
ni misikiti.
Misikiti. Kwa hiyo anayefundisha misikitini anakuwa na dini gani? Unaona raha eh? Unaona mambo yanakwenda vizuri, si ndio? Anayefundisha msikitini anakuwa na dini gani?
Sasa hapo hawakubainisha, maana walisema misikiti ya Kiyahudi.
Uyahudi ni kabila ama ni dini?
Uyahudi ni kabila,
Kwa hiyo ukiona Mkikuyu kule Kiambu ameingia kwenye msikiti atakuwa na dini gani?
atakuwa na dini ya hebu rudia,
Mkikuyu kule kwao Kiambu amejenga msikiti, anaitwa Hassan Kariuki. Akajenga msikiti akaingia kule ndani akaswali, dini yake itakuwa ipi?
ya Kiislamu.
Si unaona eh? Na Mjaluo kule Kisumu anaitwa Omar Otieno amejenga msikiti kwao, akiingia kule ndani ya kiswali atakuwa na dini gani?
Ya Kiislamu.
Na huyu Myahudi naye kule kwao Yahudi amejenga msikiti, akiingia ndani atakuwa na dini gani?
Pagumu hapo. Maiki hapo juu kwenye nini? Kwenye kuwasha hapo. Ha? Lakini sio zile moja ikifanya na nyingine inafanya.
Usiogope, sema tu ukweli.
Sasa hapo ni kama atakuwa Muislamu.
Ndio hivyo. Na kama atakuwa Muislamu, inaonekana Yesu aliingia wapi na yeye?
Msikitini ya Kiyahudi.
Kwa hiyo na yeye atakuwa nani? Sema tu, usiogope bana, sema ukweli tu.
Yafanyie uadilifu maandiko, na yeye atakuwa na dini gani?
Yeye inasemekana ni Mkristo.
Hiyo kusemekana ni kusemekana. Maandiko yanasemaje kwa namna tulivyosoma? Aya, kule kusemekana hiyo ni story nyingine.
Sawa.
Maandiko yanasemaje?
Aliingia kwenye msikiti ya Wayahudi.
Na yule ameingia kwenye msikiti wa Wakikuyu, yule ni Muislamu, na huyu Yesu atakuwa na dini gani? Atakuwa na dini gani?
Hapo ni ngumu.
Si ngumu, formula ni ile ile. Jaluo ameingia kwa msikiti wa Wajaluo akakuwa nani? Kwa vile ni msikiti Muislamu, si ndio? Si ni hivyo?
Ni hivyo,
Sasa mbona hapo kwa Yesu inakuwa ngumu? Kwa nini? Hebu tuambie kwa nini? Kwa nini inakuwa ngumu?
haijakuwa ngumu, lakini sasa
Njoo basi, njoo hapa msaidie. Njoo msaidie hapa. Njoo hapa na vipochi vyako hivyo. Njoo tutanunua vipochi, usiogope.
Chukua maiki.
Angalia rafiki yangu.
Chukua maiki.
Rafiki yangu. Njoo hapa, najua hujauza tangu asubuhi, si uje tununue vipochi hivyo. Leo una nguvu manake jua halijakuchoma vizuri wewe. Wewe unamzuia mtu asisikize maandiko.
maandiko na
Nenda kauze vipochi alafu nusu mpelekee mchungaji ufe maskini. Watu wengine akili zao wanazijua wenyewe bana. Utapelekwa Shakahola hivyo vipochi umeuza vyote alafu pesa umpelekee yule kule. Rafiki yangu, inakuwaje kuwaje hapo kwa Yesu?
ndiyo wanasema aliingia msikitini, lakini sasa kulingana na
Unajua maana ya kutawadha? Kutawadha, kuosha mikono na miguu kabla ya kuswali.
oh,
Unajua kwa nini msikitini watu wanaweka mifereji?
najua
Kwa nini?
kwa kuji kutawadha.
Kutawadha. Haya, muonyeshe hapa 13:5 Yohana. Kanisani hakuna maji ya kutawadha.
13:5 kitabu cha Yohana anasema
Aha.
13:5 anasema, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha mimi miguu, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ndiyo. Eh. Eh. Aha.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Eh. Eh. Petro akakataa kutawazwa. Endelea.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Aha. Ndiyo.
Simoni Petro akamwambia,
Mpe mic. Yesu anawafundisha watu nini?
Kutawadha
Anasema kama hautawadhi wewe huna nini? Huna shirika na wanaotawadha ni Waislamu ama Wakristo?
na Waislamu
Kwa hiyo anayetawadha ndiyo yuko karibu na nani? Na Yesu, si ndio?
Yesu
Kwa hiyo inaonekana Yesu ni Muislamu.
Muislamu
Wewe unasemaje tumfuate Yesu?
hapo sasa.
Eh?
Nani?
Yesu kama ni Muislamu na wewe unampenda Yesu,
Mimi nampenda
itabidi ufanyeje?
mfano
Ukimfuata Yesu utakuwa na dini gani?
ya Kikristo.
We utakuwaje na yeye dini ya Kikristo wakati yeye ni Muislamu? Yesu anaenda huku, wewe unaenda huku, mtakuwaje dini moja?
Kiza kitu hapa ni hii mada ya kwamba Yesu ni Mungu, lakini mimi naamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Mpe huyo Marko 6:3.
Marko
6:3.
6:3 inasema
Hapo kwa kumfuata Yesu ndo anakukwepa, lakini nitakuregesha huko huko tu mpaka umfuate leo. Umfuate au la sivyo useme huna haja naye.
6:3 Marko inasema, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Aha. Huyu si yule seremala? Mpe mic. Biblia inasema Yesu ni seremala mwana wa nani?
Wa Mariamu.
Mariamu ndiyo Mungu. Wao wamesema Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Na Mariamu ni nani?
Ni
Na Biblia inasema Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mariamu.
Sasa Mariamu ndiyo Mungu? Wewe umesema Yesu ni mwana wa Mariamu. Umesema Yesu ni mwana wa Mungu. Biblia inasema Yesu ni mwana wa nani?
Wajua
Sijajua.
Yesu alikuwepo
Aha.
tangu nchi ianze.
Alikuwepo, hata sisi tulikuwepo. Hata sisi pia tulikuwepo, vile ilikuwa tujaletwa hapa. Wewe hujui kama una watoto wako mgongoni mwako. Ushaoa?
Ndio.
Umeoa?
Ndio.
Kabla wewe ulikuwa uko nao unatembea nao. Ndio maana ile siku ulipooa tu ulikwenda ukatumbukiza kwenye ile ka deposit. Baada ya kudeposit mke wako akakusaidia aka withdraw. Ndio maana una mtoto. Unajua kuna kudeposit na ku withdraw, si ndio? Kwa M-Pesa. Sasa wewe ulideposit mke aka withdraw. Ndio kaiyo?
Kweli.
Sasa mtu unaweza kuona simu hapa umepokea shilingi 8,000 lakini maandishi tu. Si ni kweli? Si ni maandishi?
Kweli.
Mpaka wewe ndio ukafanye nini?
Maandishi withdraw.
Ndio utaona kile ndio unakabidhiwa mpunga wenyewe, si ndio? Ndio hivyo hivyo, ile iko, it's written there, tena iko kabisa. Na kama uamini kama iko, leo unaambiwa mwanamke na mwanamume akikutana kunapatikana nini? Ukikamatwa na mtoto wa shule utafanywa nini? Kwa sababu unaweza ukampachika nini?
Mimba
Amejuaje kama wewe unaweza ukampachika? Si anajua mzigo unao. Tulikuwepo. Wa vipi rafiki yangu sisi? Tulikuwepo sisi. Tunakwambia Yesu alikuwa, hata sisi tulikuwepo. Vile tu bado ilikuwa hatujadhihirishwa. Ila tu Yesu alidhihirishwa kwa miujiza. Sisi tumedhihirishwa kwa njia ambazo tumezifahamu kitaalamu, kisayansi. Lakini Yesu hawezi kueleza kisayansi kwa sababu hakuhusika mwanamume kuzaliwa kwake. Si ndio? Na hii haimfanyi yeye kuwa Mungu wala kuwa mwana wa Mungu. Adamu baba yake nani? Ana baba. Na Hawa baba yake nani? Mbona hatuseme wale ni watoto wa Mungu? Nani mtu wa kwanza kabisa kuletwa kabisa katika ulimwengu? Mbona hatukusema yule ndo mtoto wa Mungu? Si ndo wa kwanza yule? Malaki 2:10. Malaki 14.
Malaki
2:10 poa.
2:10. Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Aha. Aha. Ndiyo.
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Aha. Endelea.
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Mpe mic. Biblia inasema sisi pia ni watoto wa nani?
wa Mungu
Unaona maneno haya? Kwa hiyo kama Yesu alikuwepo pia sisi tulikuwa.
alikuwepo.
Yesu katika 6:9 amefundisha nini? Inasemaje lile andiko? Ukitaka kuomba kwa Mungu salini hivi, anasemaje?
Baba yetu uliye
Mbona hakusema baba yangu uliye mbinguni? Alisema baba.
Yesu
Neno yetu maana yake tuko wewe ni baba yetu, so ila lugha hii imetumika baada ya Warumi na Wagiriki walipoleta upagani wao, kwa sababu ukionekana uko karibu na Mungu sana kwa ucha Mungu unapewa sifa wewe ni mwana wa Mungu.
wewe zote.
Hata mateja pia kwa mapenzi yao wanaitana mwanangu, sijakuona siku nyingi. Huyu anayemwambia mwenzake mwanangu, yeye ana miaka 30, yule mwingine ana 25. Sasa hivi mtu wa miaka 30, huyu ana miaka 25, yule anaambiwa mwanangu ana 30. Mtoto wa miaka 25 anaweza kumzaa 30? Haiwezekani. Lakini huyu 25 amesema mwanangu sijakuona, na wanaitana mwanangu. Kwa hiyo neno mwanangu ni sifa tu ya kuonyesha ukaribu, ndio maana ikatumika hapo. Kwa hiyo kuwa Yesu hana special status ya kuitwa mwana wa Mungu, hana. Kwa sababu kama ni hivyo, hata Adamu angeitwa mwana wa Mungu na mitume wote wangeitwa wana wa Mungu na wacha Mungu wote wangeitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo neno hilo Mwenyezi Mungu akaliondosha. Ndio maana kwenye Suratul Ikhlas sura 112 Mwenyezi Mungu anasema hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana Hana anayefanana naye hata mmoja. Yeremia 7:1, Waebrania 7:1, sorry. Ona maneno hayo. Kwa hivyo usiseme oh, Yesu ni mwana wa Mungu. Hata wewe mwana wa Mungu hapo. Mbona usemi kama wewe ni mwana wa Mungu? Wewe ni mwana wa nani? Ah, jibu Mike.
Mwana wa Mungu.
Wewe ni mwana wa Mungu eh? Mbona ukuja hapo ukasema ni kitambulisho chako kimeandikwa nini? Wewe umesema unaitwa nani? Ngoja, umesema unaitwa nani?
Simon Wandera.
Mbona ukusema unaitwa Simon Mungu? Ah, mbona ukusema unaitwa Simon Mungu? Ndio tujue Mungu baba yako.
Yule sasa Wandera is a biological father, lakini Mungu ni spiritual father.
Ndiyo. Hata Yesu pia kunayo biolojia alipitia kwa mamake. Ipo biolojia. Alikaa wapi yeye? Kwenye tumbo. Ile si biology ile.
Biology.
Hawa watoto wote wanakaa wapi?
Kwenye
Sema tu grafu yake ikuanzia kwa mwanamume, lakini biology iko. 44:24. Kabla ya kwenda huko, ngoja nikuonyeshe. Watu wanasema oh, Yesu hakuna biology ilishika. Iko. The biological part of Jesus is there, ipo. Lakini pia kuna miracle. Miracle part of it ni kwamba mwanaume hakuhusika. The biological part of it, alikaa tumboni mwa Mariamu. Hakukaa tumboni mwa mnyama, wala hakutoka kwenye jiwe, wala hakutoka kwenye mti. Alitoka kwa mwanadamu. Kwa hivyo the biological part ipo, na alikaa kwenye fuko la uzazi, na alichokuwa anakula Mariamu na yeye anakula kama watoto wengine humo humo ndani, na akazaliwa kwa muda wake, na mama yake akapata uchungu kama wanawake wengine. The biological part of Jesus ipo. Na kama Mariamu hakupata uchungu, rudi kwenye Qur'an ukasome, utajua Mariamu alipata uchungu wa kuzaa, na ndio maana alipopata uchungu wa kuzaa Mariamu, Mwenyezi Mungu akamjalia kijito cha maji na tende, na akawa analalamika pamoja na yale yaliyompitikia. Kwa hivyo the biological part of Mariam kumbeba Yesu tumboni mwake, ama Yesu kubebwa na Mariamu tumboni, ipo. Acheni kudanganyana hapa eti Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu. Hakuna kitu kama hiyo. 44:24.
44:24 kitabu cha Isaya inasema, Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
Ndiyo Bwana mkombozi wako, mpe maiki. Bwana mkombozi wako aliyekuumba.
tumboni
Na Yesu alikaa tumboni mwa nani?
na Mariamu.
Na wewe ulikaa tumboni mwa nani?
Mary.
Wewe.
Wewe.
Mama yangu anaitwa Mary.
Ah, kumbe na wewe unaitwa Mary mama yako. Kwa hivyo wewe pia naye ungeitwa Yesu wewe.
Mashallah.
Ah. No, ukitaka kujua Wakristo akili zao zimekaa kishakaola shakaola, hawazagi mtoto akamwita Yesu. Wewe ulishawahi kusikia mtoto anaitwa Yesu? Umewahi kusikia? Mara moja moja utasikia mtoto tu anaitwa Jesus.
Jesus.
Tena nchi za huko Brazil ama wapi.
Huko.
Lakini Kenya hii sijawahi kusikia mtoto anaitwa Yesu. Utasikia Yakobo, Isaka, Musa, eh? Utasikia mtu mwingine wale kina nani? Ezekieli, huyo huyo huyo. Mbona hamjiiti Yesu? Ah, nimekumbuka kuna Yesu wa Tongareni. Wakristo mna vioja haki ya Mungu.
Huyo hakuitwa hivyo alipozaliwa.
Yesu wa Tongareni. Na kitu hata alipotokea Wakristo akasema huyo amejiita Yesu, huyo ameleta jambo kubwa.
Alipozaliwa kuitwa hivyo.
Siku ya Pasaka tunamsulubu, akakimbia kwenda kuandikisha ubii, wanataka kuniua. Wewe unafanya mchezo wewe. Yesu tena ni mwerevu, anatoroka toroka, ana act sinema kama ile ya Yesu. Yesu pia alikuwa na hepa hepa. Ukiangalia 8:40 Yesu alikuwa hataki kufa. Alafu nasema Yesu amekuja kufa kwa ajili ya dhambi zenu. Kwani yeye ndio manispaa achukua uchafu wa madhambi yenu. Ukizini utakwenda kujibu mwenyewe. Ukiiba mzigo wako mwenyewe. Tena mnaimba kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Sasa itakuwaje Yesu akakubebea madhambi yako? Haiwezekani. Rafiki yangu, kuwa Muislamu, acha kudanganywa. Yesu amesema usizini, lakini ukitizama, ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani, weka maiki, ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani.
Umezini.
Haya, kanisani ukienda ukiona mwanamke ana skati fupi, mrembo, mzuri, amepaka mafuta mazuri, alafu akajipiga na perfume vizuri, alafu ananukia, akasimama mbele yako, Au kukana ule msongamano alafu wewe usikii kitu. Usikii kitu wewe. Sema ukweli, usikii kitu. Unasikia? Takbir.
Allahu Akbar.
Anasema kama una afya utasikia tu. Utasikia tu. Utasikia jino moja la chaji limeongezeka pap.
Wengine hata wanavalia vibaya.
Hapo. Huyu rafiki yangu ni mkweli uzuri. Anasikia tu simu imeongeza chaji pap. Sasa umezini hujazini hapo?
Zini.
Sasa kuna ibada hapo?
Hakuna.
Hakuna. Tunakwambia ukiona ibada, wanaume na wanawake wamechanganyikana, hakuna ibada. Kuna Mkristo anapinga. Kuna Mkristo anapinga. Kwa hiyo ibada zote zinazofanywa zikiongozwa na wachungaji, wanaume na wanawake wamechanganyikana, zero. There is nothing there. Hakuna chochote pale. You are just wasting your time and money. There's nothing you're getting there. Hakuna kitu unapata pale. Hakuna chochote. Basi utaishi tu duniani ukijidanganya kwamba uko kwenye ibada, lakini hamna lolote. Bora tungeenda ukakaa pale Mama Ngina ukapunga upepo, angalau pia ingekusaidia. Na swali? Anjoli. Huyu rafiki yangu asiondoke. Aha.
Shekhe, sina swali sana, lakini nilikuwa nauliza kulingana na huyu, manake kuna mahali umeelezea ukasema kana kwamba huyu pia ameelezea ukasema kuwa labda wanavaa vibaya ama nini.
Aha. Eh. Eh.
Sasa nilikuwa ninasema labda unazatamani labda, manake wakiwa wanaomba wewe unafunga macho. Sasa sijui kama utamwangalia ama utafanya nini.
Biblia inasema afungaye macho kusudi lake ni kuwaza aliyopotoka, na akazae midomo yake hakosi uongo. Ndio Biblia ilivyosema hiyo. Unafungaje macho wewe? Ukifunga macho, siku hizi unajua kuna waizi kwenye matatu. Tena wanakuibia na kodi. Ukisikia jamaa north, north, east, east, angalia simu yako iko wapi. Sasa hata huko kanisani ukifunga macho tutakiona cha mtema kuni. Mahali popote penye msongamano utaibiwa huko huko. Unafunga macho kivipi? Si ufungue macho uombe. Unamfungia nani macho? Kwa nini ukajitesa ufunge macho? Si usali peke yako na wanaume wenzako. Kwa nini uende kula alafu nifunge macho ya nini? Wajiepushe na harufu na utafunga na pua. Maana kuna mafuta hayo ajabu. Ukisikia tu ile harufu mwenyewe unajiambia, ah, huyu aliyopaka mafuta huyu lazima atakuwa kitu cha nguvu. Na hapo ndo unaingia kwenye mtihani. Maanake shetani yuko hapo naye ana. Ndio maana katika Uislamu sisi tumekatazwa wanawake hata hawaruhusiwi kujipaka manukato ya kunukia vizuri alafu akatembea katikati ya wanaume, haruhusiwi, kwa sababu unashawishi. Zile harufu zile zinashawishi, zile harufu za chumbani. Hivi nikuulize swali, mke wako kama ananuka vibaya, haogi, wewe utakuwa kweli na tamaa kwake kweli? Mpe mic. Utamtamani kweli?
Huwezi
Kinyume chake akiwa na harufu nzuri, ukiingia tu kwanza usikia kumefukizwa nyumba, pigwa perfume manini, uko vizuri kabisa, nyumba iko safi.
kama
Wewe mwenyewe kwanza unasema siendi kuangalia boli leo. Wafungwe wafunge, shauri yao, sitaki kujua boli liko hapa. Alafu mvua inanyesha na nyumba yenyewe mabamba, nafikiri unashangiliwa. Ndio ukitaka kujua raha ya nyumba ya mabamba hiyo, maskini na raha yake na mvua ndo kama hivi inanyesha, alafu nyumba imefukizwa vizuri, hapo umekupikia uji wa talbina, unajua wao wanafanya mchezo wewe, utoki. Unasikia kwa amefungwa na shauri yao, mishahara na kula yenyewe. Siku hiyo huna haja na boli kabisa. Wewe na mkeo. Hata kama unauza barafu, sikia hapo, hodi, mama Kanani kuna barafu, mwambie hakuna. Safura pia hakuna, hakuna. Uuzi siku hiyo. Na simu lazima, sije ukaambiwa kuna double shift njoo kazini.
Eh,
Wao wanafanya mchezo wewe. Wara. Alafu kuna mchungaji anasema mimi sioi. Subutu. Labda wewe LGBTQ wewe. Uoi kivipi vipi sasa? Rafiki yangu, wewe ni Muislamu. Wewe ni Muislamu. Una dini?
tumia maiki.
Ongea na nani? Eh? Una dini?
na mila ya kwetu.
Mila ya kwenu ni ipi? Yaitwaje? Wapi haya? Mimi naona huyo afadhali na dini, kumbe kuna mwingine kabisa hana password. Hana password. Chochote kinachokuja unafagia. Rafiki yangu, unakula nguruwe?
Nguruwe
Nyama ya mtu?
nyama ya
Kwa nini ule nawe una dini?
sio kama hiyo,
Nini nimekwambia usile nyama ya mtu? Hujawahi kula nyama ya mtu wewe? Kuna makabila yanakula nyama ya mtu tamu kweli kweli.
kama vile wa Makonde
Kula.
nao hatujawaona sisi, tunasikia tunajua.
Ukipewa utakula. Ukipewa utakula.
Si
Kwa nini usile na wewe huna dini?
ya mtu
Una bibi wewe? Una bibi?
na bibi
Kwa nini ulioa? Kwa nini ulioa?
Si nilioa na nilioa
Nini nilikwambia? Nani alikwambia uoe?
mwenyewe,
Ha? Nani alikwambia uoe? Kwa sababu kuoa ni sheria ya dini.
nishakuwa sharubaro.
Kuna wale wanaoana kanisani, wale wanaoana wapi? Msikitini, si ndio? Wewe nani alikwambia uoe?
Sasa kwetu sisi ukitaka kuoa ama kwa nyumbani nikakwambia mtu ana mgeni, unaenda unasubiria msichana, unaenda unafungua mlango, unaitwa pale,
Unaamini kuna kufa eh?
kufa kuko
Unaamini kuna kufa? Na unaamini kuna kufufuka pia?
la kuna kuamfufuka baadaye.
Nani alikwambia kuna kufufuka? Ulisoma wapi?
Unajua ukiwa katika huu ulimwengu
Hayo mambo ya kufa anaweza kubali, utajua kwamba kwa sababu watu wanakufa na labda umeenda mazishini. Unaamini kuna kufufuka?
naamini kuna kufufuka.
Hayo uliyapata wapi hayo? Kwa sababu haya yapo kwenye vitabu, uliyapata wapi hayo?
Sasa unajua kuyapata kwa wale, yaani kama vile tumeyachukua kufa na
Angalia, usijidanganye rafiki yangu. Muogope Mungu. Muogope nani? Muogope Mungu. Mambo ya kufufuka yapo. Na huku kujidanganya ati unafuata mila, eti wewe huamini kitabu chochote wala huamini kama kuna Mwenyezi Mungu. Wewe unaamini kuna Mungu?
mimi
Na sheria zake unazijua?
najua baadhi ya sheria.
Umezipata wapi?
Sheria baada ya kusoma
Wapi? Wapi? Kwa sababu nchi ina sheria zake. Hata nyumbani kwako una sheria zako, si ndio? Na Mwenyezi Mungu ana sheria zake. Hii fanya, hii usifanye. Wewe ulipata wapi?
mimi mara nyingi hapa sana. Mimi kila siku
Eka mic vizuri, eh?
Mimi kila siku kuja hapa.
Kwa hivyo unasikia hapa ndio ukajua.
Nasikia hapa na si hapa peke yake, kuna mahali mingi nikipitia kama vile kuna mikutano nikikuja hapa nikisikiza mawaidha nacheka. Pia nasikia kwa kitabu,
Ni vizuri sana. Sasa wewe umekuja vizuri. Kwa hiyo haya ambayo umekuwa ukiyasikia hapa na sehemu zingine yanatoka kwenye nini?
natoka kwenye kitabu.
Kwenye vitabu. Kwa nini hutaki kufuata yale yaliyoko kwenye vitabu wewe? Kama unaona yana muongozo mzuri, kitu gani kinakuzuia usifuate?
Haya naona
Eh?
nani naona
Unaona yana muongozo mzuri.
yaani mimi mwenyewe nasikia raha. Unajua nini?
Katika akili zako, mtu anaweza kuwa Mungu alafu afe. Mungu anakufa.
Hapana, Mungu hakufi.
Kwa hiyo hii imani ya Kikristo iko
Kweli.
X hiyo. Haya, tumebaki na dini moja tu, Uislamu, si ndio?
Ndio.
Sura 112. Somei. Mpe mic huyu akusomee.
112 kitabu cha Qur'an inasema kuanzia aya ya kwanza.
Ndio? Ehe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio?
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema. Mpe mic. Hiyo vipi unaionaje? Iko sawa?
Iko sawa.
Haya, mpe mic.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
Ehe. Mpe mic. Hiyo vipi, iko sawa?
Iko sawa.
Sisi ni viumbe, sio viumbe?
Sisi ni viumbe.
Mpe mic.
Anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ehe. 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 Mpe mic. Hiyo vipi nayo?
Hiyo iko sawa.
Mpe mic.
Hakuzaa wala hakuzaliwa
Mpe mic. Hiyo vipi?
Hakuzaa wala hakuzaa.
Very good, mpe mic. Endelea.
wala hana anayefanana naye
Mpe mic hiyo, unaionaje nayo?
Hiyo naiona ni sawa, lakini kwa nataka kuuliza swali moja.
Tosha, tosha, utauliza swali lako. Sasa Uislamu, unaona hii chapter inaitwa the chapter of Ikhlas, purity of faith.